Hello Tanzania, jina langu ni Jacqueline Gochans. Mnaangalia Mkoi TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel Mkoi TV number 1 Tanzania.
Mkoi TV.
Kwa jina kamili naitwa Sadamiki Blastus Mgegela, ni mzaliwa wa mkoa wa Mbeya, ndani ya wilaya ya Mbarali, kata ya Madibila, kijiji cha Kabete, na nimezaliwa ndani ya hospitali ya Mahango. Nafikiri ni hospitali maarufu sana kwa wakazi wa wilaya ya Mbarali na kata Kabete au tarafa ya Madibila.
Na miaka yako?
Miaka yangu ya kuzaliwa ni miaka 30. Kiufupi, ndani ya maisha ambayo tunaishi sisi wanadamu, kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya kwa kushinikizwa na kitu fulani au kwa kuwa na ridhaa ya kufanya kitu fulani, lakini watu wengi sana tunafanya kwa sababu tu kuna kitu nyuma yako kinakusukuma ufanye kitu fulani. Kwa sababu nyingi zinatokana na mikasa ambayo mimi nimeipitia, ambayo leo hii nataka wananchi au watu wote kwa ujumla wajue kwamba mikasa ambayo nimeipitia mimi ni migumu na ni mikubwa, kwa sababu babangu amepoteza uhai kisa mapenzi. Alichomwa sindano ambayo ilimsababishia mpaka kupoteza uhai, na mimi mwenyewe nilipitia katika wakati mgumu ambapo ilifika kipindi mapenzi yalinifanya nikatekwa na nikatishiwa bastola, kisa hayo hayo mapenzi. Kwa hiyo kabla lile jeraha la babangu mzazi kupigwa sindano ya sumu halijapona kabisa, likaja likatokea la kwangu, ambalo hili nalo lilikuwa ni kubwa kwangu mimi, kwa sababu sikutegemea kingetokea kitu kama kile pale. Lakini baada ya kutokea, moyo wangu yani ulikufa ganzi. Ulipokufa ganzi, kiukweli niliishi katika mazingira ambayo ya kutokuwapenda tena wanawake. Okay, nilipata ganzi ya kutokupenda wanawake mpaka pale kipindi ambacho kilifika nikaja kumpata huyu mke wangu ambaye naishi naye. Lakini huyu mke wangu ana historia kubwa sana sana, tena zaidi ya sana, kwa sababu nimemtoa katika mazingira ambayo binadamu wa kawaida huwezi ukafikiria kwamba yule mwanamke angeweza kuwa katika sehemu ile pale, kwamba alikuwa ni changudoa kiukweli, lakini sasa hivi unavyomuona nikabadilika. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba sana ndugu zangu Watanzania wenzangu, tusiwahukumu watu kulingana na kile ambacho wanakifanya. Tujaribu hebu kuwahoji, kuwauliza wanafanya vile kwa sababu gani. Huenda kuna kitu kinawasukuma kufanya vile. Kama nilivyoeleza hapo awali kwamba mimi nimezaliwa ndani ya mkoa wa Mbeya, wilaya ya Mbarali, kata Madibila, ndani ya hospitali ya Mahango. Na mimi ni katika familia yetu tuko wawili na ni mtoto wa kwanza. Nilibahatika kusoma darasa la kwanza ikiwa mwaka 1998 mpaka 2004 nikaanza kidato cha kwanza mpaka cha nne ikiwa mwaka 2004, 2005 mpaka 2008. Shule yangu ya msingi inaitwa Madibila Primary School. Shule ya sekondari nimesoma shule moja inaitwa Madibila Sekondari, lakini kwa sasa hivi inaitwa Madibila High School. Kipindi hicho ilikuwa bado haijaitwa High School. Kiufupi babangu alikuwa ni mtu mmoja ambaye alikuwa ni mpambanaji sana ndani ya maisha yake. Na kupatikana kwangu mimi kulitokana na yeye katika safari zake na mambo mengine ambayo alikuwa anayafanya. Ingawa mimi ni mtoto wa nje ya ndoa. Baada ya kuzaliwa mamangu kiukweli naye alielekea upande wake, babangu naye alielekea upande wake. Mimi nilibaki kulelewa na bibi yangu upande wa baba yangu. Niliishi na bibi yangu kwa kipindi hicho chote Nikiwa jirani sana na babangu. Babangu nilimpenda, nilimthamini, alinipa kila kitu ambacho mimi nilikuwa nakihitaji kwa wakati huo. Kutokana na kazi zake, baba alikuwa mara nyingi sana anasafirisha mizigo kutoka Tanzania kwenda South Africa. Akiwa South Africa kwenye kazi zake alikutana na mwanamke wa South Africa. Inavyosemekana kwamba wanawake wa South Africa wanawapenda sana wanaume wa Kitanzania, na kuna majina ambayo wanawaita kwele kwele. Nahisi inavyosemekana tena kwamba kwele kwele maana yake watu wanaoongea lugha ya Kiswahili wanaongea kama kwele kwele, yani peleche peleche, yani tunaonekana tunaongea kwa spidi tofauti na wao. Sasa baada ya kuwa na mahusiano na yule mwanamke, kumbe yule mwanamke alikuwa ni mke wa mtu. Na wakati wanatengeneza mahusiano na huyo mwanamke, walikuwa wametengana na mmewe ambaye mmewe alikuwa ni kabila la Wazulu. Na kama unavyowajua Wazulu wao wapendi masiala, yani wao wako yani wamenyooka, yani wao asila mbele mbele. Sasa baada ya kujua kwamba mkewe ana mwanaume mwingine tena Mtanzania, kiukweli yule mwanaume alichukua jukumu la baada ya hapo, baada ya yule mwanaume kugundua kwamba kuna mwanaume wa Kitanzania ambaye anatembea naye, na kama unavyojua asili yao ni watu wenye hasira nje nje, ikabidi achukue genge la watu ambalo walimteka. Baada ya kumteka, wakawa wamempa vitisho vingi sana babangu. Lakini wakati ananipa stori hii, babangu alikuwa anaongea huku analia, anatoa machozi. Na ukiona mwanaume anatoa machozi ujue basi kuna vitu ambavyo vinafanyeje, vinamuumiza. Nilikaa kumsikiliza kwa umakini mpaka pale baada ya kutekwa na yale magenge ya wahuni, in short walimchoma sindano ya sumu na wakamwambia hii sindano ya sumu inaweza ikakuchukua ndani ya wiki mbili, utakuwa umeshafanyeje, umeshapoteza uhai. Sasa chaguo ni la kwako wewe. Je, ufie huku South Africa au ufie kwenu? Nahisi uamuzi wa babangu mzazi, aliamua kurudi Tanzania, na ndipo alipoanza kunisimulia stori hii. Baada ya hapo alikaa kama siku ya kwanza, ya pili, babangu kabla hajafariki babangu alikuwa katika mateso makali sana, kwa sababu mabadiliko ya mwili yalikuwa yanajitokeza wazi wazi. Kuna sehemu baadhi alikuwa anavimba, kuna vitu ambavyo vilikuwa vinajitokeza mwenyewe nilikuwa naviona kiukweli. Yaani yeye alikuwa anaumia, lakini nahisi hata mimi nilikuwa ndani ya maumivu. Kiukweli alikuwa katika mateso makali sana. Yaani mwili wake ulikuwa unabadilika kulingana na masaa jinsi yanavyokwenda. Yaani alikuwa anaota vitu fulani ambavyo kama malengelenge fulani, ukifanya hivi yanapukutika, yani ile ngozi inatoka, inabaki ile ngozi nyekundu ya ndani. Kwa hiyo ikafika kipindi yani mimi mwenyewe nikawa naumia kuliko vile anavyoumia yeye, lakini alichokuwa ananisihi, akamwambia mwanangu, chonde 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 chonde, tafadhali nakuomba sana, usisubutu wala usijaribu kutembea na mwanamke wa mtu, kwa sababu hii ni sumu moja kali sana. Yaani alikuwa anaongea yani mpaka anatetemeka. Basi nikawa namsikiliza kwa makini babangu. Ni hivyo kwa maumivu aliyokuwa anayapata. Yaani ilifika kipindi mimi machozi yalikuwa yananitoka mpaka nilikuwa natamani kwamba japo kidogo nipate kumsaidia yale maumivu anayoyapata, lakini ilikuwa haiwezekani kwa sababu babangu yeye alikuwa ndo kila kitu kwangu. Yaani ndio kipenzi changu, kwa sababu mimi nilikuwa siyajui malezi ya mama. Mamangu yupo huko, mimi nalelewa na bibi na babangu. Kwa hiyo iliniwia vigumu sana mpaka pale babangu alipokuja kupoteza maisha. Kiukweli iliniuma mpaka sasa hivi huwa nasema tu nimshukuru Mungu, lakini Sijui mpaka sasa hivi babangu angekuwa katika wakati gani au angekuwa katika hali gani, kwa sababu kwa biashara ambazo alizokuwa anazifanya kiukweli babangu angekuwa mbali sana. Huwa inaniuma nikikumbuka. Kiukweli kwa hapo, kwa sababu mimi mwenyewe umri wangu kidogo ulikuwa hauko, yani sikuwa na ule uwezo wa kusema kwamba naweza nikafuatilia kile ambacho kimemtokea babangu huko South Africa. Kwa hiyo ikabidi tu nimshukuru Mwenyezi Mungu, nisamee yale ambayo yamepita. Basi ndugu mtangazaji, tukawa tumeishia hapo, kwa sababu kila kilichopangwa na Mwenyezi Mungu binadamu hawezi kukizuia. Ndugu mtangazaji, hiyo ndio ilikuwa ndo story ambayo aliniachia baba yangu baada ya kufariki na kunisihi vitu vingi sana. Ikabidi sasa nianze kufungua ukurasa mpya. Pale alipoishia babangu ndipo mimi ambapo nilianzia. Baada ya kufariki babangu nilikaa chini nikafikiria. Nikazifikiria sana mali za babangu na nikafikiria sana upande wa elimu, lakini nikasema ni bora ni cross border, kwa sababu nilikuwa kidato cha 4. Baada ya kumaliza kidato cha 4 nika cross border, nikaingia chuo cha uhasibu, nikaanza kusomea mambo ya uhasibu. Nimesoma, lakini siku moja moja kiukweli nilikuwa namsaidia bibi yangu kuzisimamia zile mali ambazo babangu ameziacha. Zilikuwa zinaendelea vizuri, ingawa si kama vile yeye alivyokuwa anataka, kwa sababu nilikuwa sijui yeye alikuwa na mawazo gani, malengo gani, lakini kwa asilimia chache ambazo mimi niliweza, nilisaidiana na bibi yangu kuzisimamia zile biashara na mambo yakawa yanaenda. Kadiri siku zilivyozidi kwenda, na biashara ambavyo jinsi zilivyokuwa zinaenda, nakumbuka ilikuwa tumefunga chuo, kuna mzigo mmoja ilibidi niufuate Dodoma. Baada ya nikiwa Dodoma sasa, siku nimefanya kazi nahisi ndani ya masaa kama 8 hivi, kwa sababu kuna watu ambao nilikuwa nawasimamia. Wale watu nilikuwa nahisi kabisa walikuwa na ujanja ujanja fulani hivi wa kuiba ile mizigo. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba hawa wanaweza wakaniibia, wanaweza wakafanya vitu ambavyo sivyo, ambavyo sivielewi, kwa sababu sura zenyewe nilikuwa sizielewi elewi, ikabidi nisimamie kwa A to Z. Lakini baada ya kumaliza ile kazi, kiukweli nilikuwa nimejisikia nimechoka, yani mwili wangu siuelewi vizuri. Sikutaka kupitia moja kwa moja nyumbani, nikapitia sehemu moja inaitwa Chakoni Chako. Kwa nahisi kwa wale wakazi wa Dodoma, Area C, Makole, Chadulu, Njedengwa, Nkuhungu, mpaka huku Yumwa mpaka Nzuguni, nahisi hii sehemu watakuwa wanaifahamu vizuri sana, kwa sababu ni sehemu moja ilikuwa maarufu kwa nyama, vinywaji, na kwa wale ambao wanapenda sana kupiga piga yale maji yetu yale ambayo kidogo yanachangamsha akili, nikaona basi bora na mimi nikatulize kidogo akili yangu. Nikiwa nimekaa, kiukweli, unajua wanasema kwamba kuna vitu ambavyo vinaweza vikajitokeza pasipo wewe kufanyeje, kufikiria. Kwenye ile meza ambayo nilikuwa nimekaa, kwa mbele yangu kuna sura ambayo nilikuwa naiona, lakini kila nikimtizama yule mtu kiukweli alikuwa ananipa wakati mgumu, yani sijui yani ilikuwaje kwamba alikuwa ananishawishi kiukweli. Siku sita nikaamua kusimama na kinywaji changu kumfuata yule dada ambapo alikuwa amekaa, kwa sababu walikuwa na dada wawili, yeye na rafiki yake wakiwa wanakunywa. Nikahamisha kinywaji changu nikamfuata. Nilipomfuata kiukweli nilienda kwa ustaarabu, nikawasalimia. Baada ya kuwasalimia, baada ya hapo kiukweli mimi niliwaomba company, wakaniambia okay, no way out, come. Nikaenda pale nikakaa nikapiga nao story, lakini mimi lengo langu ni yule mmoja. Nikaanza kupiga naye story, akanielekeza kila kitu kwamba yeye anasoma UDOM. Baada hapo kiukweli tulianza urafiki na urafiki, tukabadilishana namba za simu. Nikamfahamu kwamba yeye ni nani. Nahisi alikuwa anaitwa Rosemary.
Rosemary alikuwa ni mwanamke mmoja ambaye ana kila sifa ya mwanamke. Ni mwanamke wa Kipare. Nilianza naye mahusiano kwa baada ya siku chache, kwa sababu moyo wangu ulikuwa unashindwa kabisa kujizuia kutamka neno kwake. Kiukweli ndugu mwandishi, kabla sijaanza kunani yale mambo yetu, nilimuuliza sana mara mbili mara tatu, bwana huna mtu? Kanambia ndio. Kweli baada hapo mimi nikaanza kuruka naye, tumeruka naye, na kilichonipa imani kwamba yeye hawezi kuwa na mwanaume au hajaolewa, kwamba yeye alikuwa ni mwanafunzi wa chuo. Kwa hiyo imani yangu ilinipelekea moja kwa moja kwamba hana mwanaume, kwa sababu mimi nilikuwa naogopa sana toka kile kipindi babangu aliponiambia kwamba niogope sana wake za watu. Kwa hiyo ilinipa imani kubwa sana kwamba huyu mtu hana mwanaume. Baada ya hapo mimi nilirejea huku nyumbani. Baada ya kurejea nyumbani kuendeleza nini? Biashara. Nikiwa nimeendelea na biashara, tukawa tumepotezana kutokana mimi nilipoteza mawasiliano ya simu, na nakumbuka siku moja nikiwa katika biashara nahisi niliangusha simu. Baada ya kuangusha ile simu, kiukweli ndipo hapo ambapo mawasiliano yalikata na yule dada. Lakini kadiri siku zilipokuwa zinazidi, ndani ya kama mwaka mmoja hivi, nikiwa nimekaa nyumbani nimepumzika, nilipigiwa simu, lakini nikakuta ni namba ngeni. Nikajiuliza huyu ni nani? Baadaye kaniambia mimi fulani Rosemary. Nikamwambia ndio. Vipi? Uko wapi? Kaniambia mimi niko hapa hapa mjini. Uko mjini sehemu gani? Nipo Ukonga. Upo Ukonga? Baada ya mwaka mmoja na mimi nakumbuka nikiwa nimeajiliwa Dar es Salaam hapa, na biashara zangu nikawa nyingine nimezihamisha kutoka Mbeya zimehamia Dar es Salaam. Kuna mtu alinipigia simu. Baada ya kunipigia simu akaniambia bwana mimi fulani. Nikamwambia vipi? Akaniambia mimi nishamaliza chuo na niko Dar es Salaam hapa hapa. Kwa Dar es Salaam sehemu gani? Nikamwambia nipo Ukonga. Nikamwambia kwani wewe uko wapi? Nikamwambia bwana mimi mwenyewe niko Dar es Salaam kwa sababu kikazi sasa hivi nimepangiwa wapi? Dar es Salaam. Nikamwambia okay, basi kuna siku nitakuja kufanyaje kukutembelea nije nipajue kwako. Nikamwambia no, mimi naweza nikapanga siku kwa sababu ni mtu wa mizunguko mingi. Siku nikiwa off nitakwambia basi mimi nitakuja.
Kwa hiyo kipindi hicho ulikuwa unafanya kazi na unafanya biashara pia.
Ni kama ni hivyo, nikawa naendelea na biashara huku na kazi nafanya. Kiukweli siku moja nikatoka nikafunga safari mpaka kwa Rosemary, kwa sababu alinipigia simu alikuwa ni Rosemary. Nikakuta kuna mabadiliko ndani kwake, akawa yuko kakamilika ni kiukweli. Nikamuuliza unaishi na nani? Akaniambia naishi mwenyewe, niko peke yangu. Naishi peke yako? Sawa sawa, vipi kazi wapi? Akanielekeza bwana mimi mwandishi. Kiukweli mimi aliniambia kwamba kamaliza chuo na kapata kazi na yuko single. Kiukweli kama unavyojua ni mwanamke mmoja mzuri sana. Yaani sikutaka hata kuumiza kichwa tena kwamba ikabidi turudie kile ambacho kilikuwa kinafanyika huko nyuma, kwa sababu ni mpenzi wangu, tulipotezana tu kwa sababu za kawaida. Kweli mimi baada ya kazi kuna zile siku za weekend mara nyingi sana nilikuwa naenda, lakini mida ya kwenda nilikuwa naenda usiku, ananitoa asubuhi. Nilikuwa sijui ni nini ambacho kinaendelea. Laiti kama ningekuwa najua najipalia mkaa wa moto, basi mimi nisingefanya kile kitu. Na hii nilifanya kwa kipindi kirefu kwamba Ilikuwa ni mazoea sasa, kwa sababu tayari ameshakuwa ni mpenzi wangu, nilikuwa sina woga wa aina yoyote na mipango mingine ikawa inaendelea. Nakumbuka kipindi hicho nilianza kupokea simu ya mtu mmoja alikuwa anahitaji mzigo wa tiles. Nilimshauri kiukweli kwa sababu yeye alikuwa anataka ushauri kutoka kwangu. Nikamshauri kwamba achukue tiles za Spain, na mimi kwa sababu nilikuwa nafanya biashara hizo haikuniwia vigumu, ikabidi nianze kuwasiliana naye. Tumewasiliana ndani kama ya siku 4, akaniambia bwana, naomba tuonane ili kusudi tufanye nini? Biashara. Siku 6, kwa sababu ni mtu wa biashara, ikabidi nionane naye. Kuonana naye akaniambia bwana, tunaweza tukatafuta sehemu ambayo itakuwa ni nzuri tukakaa tukamaliza kabisa. Nikamwambia ndio. Basi tukatoka pale na gari, akaniambia maeneo fulani ya Ubungo yatakuwa ni mazuri, lakini tumefika Ubungo nikashangaa mwenzangu anaongoza safari, tunazidi kwenda, mara tunafika Kimara. Nikampigia simu nikamwambia kiongozi, mbona naona tunazidi kwenda, si uliniambia maeneo ya Ubungo? Akaniambia da, kuna sehemu moja nzuri, iko wapi? Iko maeneo ya Mbezi. Nikamwambia okay fine, kwa sababu ni anataka kufanya biashara na mimi. Nikawa namfuata kwa nyuma, nimemfuata mpaka mbele tena Mbezi, tukawa tunaipita, tumefika maeneo ya Kibamba, akasimamisha gari. Baada ya kusimamisha gari akaniambia kiongozi, mimi nahisi muda utakuwa umeenda sana, ninachokuomba ingia ndani ya gari tumalize biashara. Nikashuka kwenye gari yangu nikaingia kwenye gari yake. Mwandishi, nilivyoingia pale niliishiwa nguvu, miguu ilinyong'onyewa, yani maini yote yalikuwa yanacheza, yananikata kiukweli kwa kile ambacho nilikutana nacho mle ndani, kwa sababu yani kwanza kabisa alianza na kuloki milango. Akasema he, shughuli hapa imeanza. Kulikoni? Baadaye akatoa simu akanionyesha picha. Cha kushangaza, nimeingia ndani kwenye gari nakuta sura imebadilika tofauti na ile ambayo nimemuona nayo mwanzo. Alafu kwa upande wangu mimi, baada ya kuloki ile milango, jasho likawa linanimiminika, yani sijielewi ni nini ambacho kinaendelea. Baada ya dakika kadhaa alitoa simu, akawa kuna picha fulani ambayo iko pale mbele, akaniuliza huyu mtu unamfahamu? Nikamwambia in short namfahamu. Yaani hapo ndipo yani kutetemeka, yani nikawa yani mwili unatetemeka, sijielewi yani. Nikaanza kukumbuka kile ambacho kilichomkuta baba yangu, nahisi na mimi leo kinanikuta, na yale maneno aliyokuwa ananiambia, bwana mke wa mtu sumu, basi ndicho ambacho kinanikuta mimi leo. Lakini nikawa na yani natetemeka, sielewi cha kufanya. Akazidi tu kuniuliza maswali, una mahusiano naye gani na huyu binti? Nikamwambia kiukweli miaka ya nyuma sana nilikuwa na mahusiano naye, lakini kwa sasa hivi sina mahusiano naye. Akaniambia hapana, najua A to Z kinachoendelea. Baada hapo akaniuliza swali moja, akaniambia kuna nini ambacho kinaendelea kati yako wewe na huyu binti? Kiukweli nilishikwa tu na butwa, nilishindwa cha kumjibu. Lakini nikajikaza nikamwambia hakuna kinachoendelea baina yangu mimi na yeye. Akaniambia usinifiche, najua kila kitu, kila kitu najua. Isitoshe kuna mara kadhaa huwa unakuja nyumbani kwangu unalala. Basi hapo ndipo kama ndo ganzi basi ilinishika. Yaani nilikuwa nahisi kabisa kuna vitu fulani, yani nikichanganya na ile baba alichoniambia, yani kuna, yani sio siri kiukweli, Yani mkojo ulikuwa yani na nahisi kabisa unataka kunanili. Lakini nikawa najikaza kiume. Basi nikashangaa anavuta dashboard na nile draw. Akaniuliza hichi nini? Akafungua. Baada ya kufungua kuna kitu alikitoa. Akaniuliza hichi nini? Nikamjibu hii ni silaha. Akamwambia usiseme silaha, kuna aina nyingi sana za silaha, hata panga, kisu, sindano, peni, zote ni silaha. Ni nini? Nikamwambia bastola. Unajua matumizi yake? Nikamwambia ndio. Akamwambia sasa niambie ukweli. Kile ambacho nakijua mimi ndicho hicho ambacho ni cha kweli au si cha kweli. Kweli alianza kuniuliza tena maswali mengine ambayo yani yalikuwa yanazidi kuninyong'onyesha kwamba je, umeshawahi kulala nyumbani kwangu mara ngapi? Je, na ulipokuwa unalala nyumbani kwangu mlikuwa mnatumia kinga au mlikuwa hamtumii kinga? Kiukweli yani hapo sasa yani ikana yani moyo yani sasa mapigo ya moyo yakawa yanaenda yani kama yanaenda mara mbili basi mara nne zaidi. Yani nikaa sijielewi, yani mpaka nimebaki nimepigwa na butwa namna hii, alafu kamasi zinanitoka zinanitiririka kama maji. Yani kama ungekuwa unachungulia au unafanyeje, basi ungekuwa unanionea huruma kiukweli. Kabla sijamjibu nikashangaa kama kuna kitu fulani na kikoki fulani hivi. Basi yani hapo yani ule mkojo wa kwanza wa kwanza ukaanza kama kunitoka vile. Akanambia unaifahamu hii matumizi yake, unafahamu matumizi yake? Kaambia ndio. Matumizi gani? Kaambia kuua. Kaambia sikiliza, kama unahitaji kuwa salama niambie. Lakini kama unahitaji kuwa yani unahitaji kupoteza uhai, basi mimi sioni hasara, kwa sababu umeshaniharibia nini? Umeshaniharibia mke wangu. Kiukweli yani kusalimisha usalama wangu kiukweli nikaona tu bora nifunguke, kwa sababu maana nilikuwa naona tulikokuwa tunaelekea ilikuwa ni sehemu moja mbaya sana. Nikamwambia kiukweli kabisa, mimi kwa mara ya kwanza nikaanza kule mwanzoni kabisa Dodoma ambako nilikutana naye huyu mwanamke, na huku Dar es Salaam nikamwambia nimekutana naye zaidi ya mara 6. Akaniuliza swali tena jingine, je, hizo mara zote ulikuwa unatumia kinga au ulikuwa hutumii? Akaniuliza ulikuwa unatumia kondomu, ulikuwa hutumii? Nikamwambia kiongozi, nilikuwa natumia. Akaniambia usinifiche, najua kila kitu, yani najua kila kitu. Alafu nikashangaa anakoki ile mashine tena kwa mara nyingine. Nikasema aya. Ikabidi nikamwambia blaza, mimi nakwambia ukweli, nilikuwa nafanya bila kondomu. Akamwambia kwa nini? Akaniambia bwana mdogo usinifiche, najua A to Z. Nikamwambia ni kweli blaza, naomba tu nisamee, nilikuwa nafanya bila kutumia kondomu. Akaambia kwa nini ulimwona mke wangu bila kutumia kondomu? Yani hapo sasa hapo yani ukisikia sasa na jasho limekutoka mpaka yani limeisha, kinachotoka kinatoka, yani kuna yani hata sijui nikwambie nini, kwa sababu mpaka hapo nikawa yani nimeishiwa, yani nguvu zenyewe zimeniishia, nashindwa hata cha kusema. Akanambia, akakaa akakaa akawaza akafikiria, kashangaa mtu anafungua mlango anatoka nje, kaniacha mimi yani sijielewi, unajua yani nimeduaa sasa. Baadaye tena akarudi akaambia shuka chini. Nikajua sasa hapa kama ndo kuuawa ndo hapa, maana yani akaambia shuka chini. Baada ya kuniambia kwamba nishuke chini, lakini wakati nashuka chini nakuta suruali imeloa Kiukweli yani mkojo ulikuwa unashuka wenyewe. Yani nilikuwa nimeubana mpaka sasa imefika, yani unajua kibofu kikiwa kimejaa mpaka kinauma, ni nahisi mkojo ulikuwa yani hata sijui mkojo ulikuwa unatoka. Baada ya kushuka chini, kiukweli alicheka baada ya kuona mimi suruali imeloa. Lakini anacheka huku kiukweli alicheka. Baada ya kucheka akanambia, kijana unaonekana ni jasiri sana kwenye wake za watu, lakini kumbe hii ndo kiboko yako. Akawa anaigeuza geuza namna hii. Basi mimi pale ndo nazidi kuishiwa nguvu. Ila alichokuja kuniambia mwishoni ambacho sintokuja kukisahau, akanambia, kijana, naomba uachane na nani? Na mke wangu. Mimi nikamwambia kiukweli kabisa, mimi yani toka ulivyoanza tu kuniongelesha swala lile, basi mimi nimeachana naye mpaka sasa. Hata sasa hivi mimi navunja hii line naitupa. Akamwambia, hiyo line yako usivunje wala usitupe, endelea kuitumia kwa sababu wewe ni mfanyabiashara, ila sitaki uwasiliane na mke wangu. Utakapowasiliana naye tu mimi nitajua. Kama nilivyojua hivi, basi na hivyo vingine ambavyo vitakuwa vinaendelea mimi nitajua. Yaani mwili pale pale ulipigwa kama na ganzi fulani hivi, yani sijielewi. Yeye akachukua akawasha gari akaondoka. Wakati anaondoka, yani dakika chache tu, yule mwanamke ananipigia simu. Nilitizama ile simu, yani nilikuwa naona kama sijui niko kituo cha polisi, yani unajua nilikuwa sijielewi. Nikasema kwa mara ya kwanza, ndugu mwandishi, sikupokea ile simu, ikakata. Mara ya pili ikawa inapigwa tena, halmashauri yangu ya kichwa ikasema sijui nipokee. Ikabidi tu nipokee. Nikamwambia halo. Baada ya hapo alichoniambia, akaniambia, bwana nani, nakuomba sana sana usio unaonekana onekana mitaa mitaa ambayo sio rafiki kwako, kwa sababu kuna mtu anakutafuta. Kuna mtu mmoja bwana, kuna mtu mmoja ni mjomba wangu, ni askari magereza, anafanyeje? Anakutafuta. Akikupigia simu namba yake inaishia na 68, ni Tigo ya 15. Basi usipokee hiyo namba kwa sababu anakutafuta sana sana. Sasa baada ya kukata simu, mimi jukumu la kwanza ikabidi nimpigie nani? Yule kiongozi. Nikampigia simu, nikamwambia kiongozi, Rosemary kanipigia simu, kaniambia hivi na hivi na hivi. Akaniambia sikiliza, hicho chote ambacho nimekiongea mimi huku nimekisikia. Umesema hivi na hivi na hivi, amekuambia kwamba mjomba wake ni askari magereza, anafanyeje? Anakutafuta. Basi nikakata simu baada ya kuongea naye, lakini nikasema huyu mtu yani ikoje ikoje mpaka naye mwenyewe anajua. Basi ndo pale nikawa nazidi kuishiwa nguvu. Najua nilisimama yani ndani kama ya dakika 15, yani nimesimama sielewi kwa kwenda, hata gari yangu yenyewe nahisi nilikuwa sioni, nilikuwa nataka kuanza kwa mguu sasa kurudi nyumbani. Lakini baadaye kwa mbali ikabidi nikakaa sehemu kwa kuna kiupepo fulani kama kimenipepea pepea pale, nikaa nawaza, yani nimekumbuka mbali mbali kweli kweli. Yani baadaye baada ya kupigwa ule upepo ndo akili kidogo zinaanza kunijia, nikaanza kukumbuka mpaka yani kifo cha marehemu babangu, usia aliokuwa ananihusia kwamba wanawake wa yani wake za watu sio wazuri, yani nisipende kabisa, nisiwe karibu nao. Lakini wakati sasa ile nakuja na fahamu zangu ndo nakuja nazipata, kwa sababu nilikuwa nimepigwa ganzi, yani nikawa nahisi kama nilikuwa nishafariki, yani nilikuwa nahisi kabisa nimepigwa na ile bastola kiukweli, maana yani ilikuwa hali mbaya. Basi nikatoka pale nikawasha gari nikarudi nyumbani. Kiukweli ndugu mwandishi, baada ya hapo mimi niliamua kublock namba zote za Rosemary, na kuna kipindi alikuwa ananitafuta kwa namba nyingine, lakini nazo nikijua tu ni Rosemary basi nafanyeje? Na block. Yaani nilikuwa sihitaji mawasiliano naye kabisa, lakini imeenda mpaka akaja yeye mwenyewe akafanyeje? Akasurrender. Nikawa sina mawasiliano naye tena. Lakini toka hapo nikawa ni muoga sana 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 wa wanawake ambao wameolewa au wanawake ambao wanahudumiwa na wanaume kwa ajili ya maandalizi ya nini?
ya kufunga ndoa. Yaani mimi nikawa moyo wangu umekufa kabisa kabisa ganzi, yani tuseme kwa wanawake wote kiukweli. Yaani kwa kipindi hicho moyo ulikuwa umekufa kwa sababu ya hichi ambacho kimenitokea ndugu mwandishi. Kiukweli ndugu mwandishi, baada ya hapo mimi niliendelea na maisha yangu ya kawaida ya biashara zangu pamoja na kazi. Lakini huku kazini nilikuwa napata vikwazo vingi sana sana, kwa sababu nilikuwa najijua mimi huwa mwai, mimi ni nani na nimetoka wapi. Nakumbuka siku moja tukiwa tupo kazini muda wa chakula, kuna dada moja kiukweli ni mzuri, sio kusema kwamba hana sifa za mwanamke, sifa zote anazo ambazo mwanamke anazo. Akanifuata akamwambia, kaka, samahani, ingawa watu wengi sana wanakuongelea wewe vibaya, lakini mimi nahitaji ushauri kutoka kwako kwa sababu kuna vitu ambavyo vinafanyeje, vinaniumiza. Mimi nimesikia mengi kwamba wanasema wewe hauko sawa, sio nini, lakini nahisi wewe kwa busara zako jinsi unavyoonekana unaweza ukanisaidia. Mimi sidhani kama wewe kweli unajisikia kama watu wanavyosema unadharau, sidhani. Lakini naomba tu kwa sababu kesho itakuwa ni weekend, basi mimi nitakuja kwako tukae tuyazungumze. Nikamwambia it's okay, karibu. Basi siku iliyofuata kweli, siku ya weekend, yule dada alikuja. Alipokuja akaanza kunielezea mambo yake ya ndoa, nimpe ushauri. Kiukweli nilikuwa sina experience kubwa sana ya masuala ya ndoa. Nilichokuwa namwambia, bwana, hebu jaribu mkayamalize na nani, na mmeo, kwa sababu tulikuwa sebleni. Yule mwanamke alianza kunionyesha vitu fulani ambavyo kwa mwanaume yoyote ambaye yuko mbele yake ni lazima atafanyeje, atashawishika kuwa naye, kwa sababu ilifika kipindi kuna baadhi ya nguo alikuwa anaanza kuzipunguza taratibu, joto sijui kimeenda kimerudi. Lakini mimi kwa sababu nilikuwa nina kitu kichwani, nilikuwa siwazii sana. Ilifika kipindi nilikuwa nawaza sijui nimfukuze au, lakini mwisho wa siku ilifika kipindi akawa ananitaka sasa. Yaani ameforce kwa zile njia mbinu za kumteka mwanaume, ikawa kwangu mimi akawa anagonga mwamba, yani kwa sababu nilikuwa najijua madhara yake ni nini ya mke wa mtu. Tumeenda mpaka mwisho kabisa sasa, akawa amebakia na nguo zile za kulalia, yani niseme ni nguo nyepesi kabisa kwamba zinaonyesha maungo yake yote. Lakini mimi kiukweli sikufanya chochote. Niliamua tu kumtoa nje atoke. Siku ya Jumatatu nakumbuka tupo kazini, nilizikuta habari zimesambaa sana kwamba mimi ni shoga, mimi jogoo hapandi mtungi, kwamba yule mwanamke amekuja mpaka nyumbani kwangu, amevua nguo zote, lakini mimi sikuweza kumfanya chochote. Lakini kwa sababu mimi nilikuwa najijua mimi ni nani, sikutaka kuongea kitu chochote, nikawa nimebaki kimya. Basi toka hapo nikawa ni mtu wa kudhalilika tu, mpaka hizi hadithi, hizi story za kusema kwamba mimi jogoo hapandi mtungi zikawa zinaenea mpaka mitaani. Basi nikawa naishi katika hali hii. Nimeishi kwa kipindi kirefu sana sana, sio kidogo. Ndugu mtangazaji, kiukweli mimi niliendelea na maisha haya kwa kipindi kirefu. Na isitoshe, yani kadiri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, kampani yangu mimi, mke wangu mimi, au niseme rafiki yangu wa karibu alikuwa ni bia pamoja na music, kidogo na mpira, lakini music na pombe ndo alikuwa ndo mke wangu, yani ambaye alikuwa ananifariji yani kwa kila kitu. Na hivi vitu nilikuwa navifanya, napenda sana kufanya siku za weekend sana sana, kwa sababu siku za kazi nakuwa niko busy na nini na kazi, alafu naamua kupumzisha kichwa changu. Sasa nakumbuka ilikuwa sijui Jumaa, kama sio Ijumaa basi ilikuwa Jumamosi. Nilikuwa pale maeneo ya vijana Jacaranda pale. Nimekaa napiga zangu maji. Kwa mbali tena kidogo nikamuona binti. Yule binti kiukweli sikujua kwa nini nilimtizama na sikujua kwa nini macho yangu yaliona. Nilikuwa natamani hata macho yangu yangekuwa na pazia ningefunika nisione. Lakini ujue ukishaona kuna feeling fulani zinapenyeza moja kwa moja mpaka kwenye moyo, moyo ukaanza kufikiria kitu fulani kwake. Isitoshe alikuwa ni yani nilikuwa namuona ni binti moja classic sana, yani the way alivyokuwa, kwanza kinywaji chenyewe anachotumia yani kiko vizuri, alafu expensive sana, alafu na alikuwa anaongea na Kiingereza kwake yani kilikuwa simple, yani nilikuwa naona anapiga Kiingereza sana. Baada ya muda moyo wangu tena ukanisukuma nimfuate yule binti. Kweli nikamfuata, nikaomba company, akanikubalia. Nikaanza kuongea naye, mpiga naye story. Ghafla nikashangaa yule binti kanyenyuka, kaondoka. Nikajaribu kumtafuta lakini sikumuona tena. Yaani kwa siku ile mpaka mimi nakuja namaliza vinywaji vyangu vyote mpaka nasema sasa huu ni muda wa kurudi nyumbani. Sijamuona. Nikawa najifikiria nimuulize nani, lakini je, namuuliza kwa jina lipi? Mbona simfahamu? Nikarudi nyumbani. Kiukweli baada ya kurudi nyumbani moyo wangu haukuwa na amani kabisa, kwa sababu yani ulikuwa unaamsha amsha, yani umedamshi kiukweli. Unamfikiria yeye, unamwaza yeye. Nikasema what's going on? Siku ile kiukweli ni kwa sababu yule mwanamke, unajua naweza nikasema ni kwamba kati ya wanawake ambao nilishai kuwaona, basi yeye anaweza akachukua nafasi ya wanawake kati ya 10 bora, akawa hata namba 2, namba 3 au namba 1 kabisa. Nikawaza nitampata vipi? Lakini kuna mawazo mengine yakana nirudisha nyuma kwamba kuna vile vitu ambavyo vya nyuma vikawa vinanirudia, lakini vikawa vinanipa majibu kwamba huyu bwana sie, lakini mbona ana umri mdogo? Yaani miaka yake kama 19 au 20 au 21, yani hapa katikati hapa anacheza. Nikawa nafikiria kabisa kwamba huyu anaweza akawa hana mtu, kwa sababu katika mazingira ambayo nimemkuta, alafu ni mtu ambaye alikuwa charming sana na watu, apiga story, anafanyaje, ni yuko simple. Basi kesho yake kikweli, baada ya kufanya vijikazi mbili tatu, kwa sababu ilikuwa ni siku nayo ya weekend, mida kama ya saa 11 hivi nakumbuka, nikaamua kujisogeza eneo lile pale, nikanunua kinywaji changu, nikana nakata maji taratibu taratibu, huku nikiangaza macho huku na kule, lakini nikaona sioni chochote. Nikasema ina maana huyu mtu au alipita tu hapa, au mara nyingi anapenda kudamshi hapa, si yani nikaa sijui, lakini nikajipa moyo, huenda akatokea hapa, akatokea hapa. Lakini punde nageuza jicho upande wa kulia kwangu, nikakuta kuna mtu kavaa taulo, alafu kamshika mwanaume, yani kamkwida. Unajua kumkwida, yani kamkwida, wanatoka kuna mlango fulani ulikuwa uko wa nini lodge nahisi. Basi akawa anamwambia bwana, nipe hela yangu, nipe hela. Sasa kumcheki vizuri, naona ndio yule dada ambaye nilimuona jana. Basi kabidi na mimi nijisogeze, nikakaa nimesimama kwa pembeni, lakini kwa pembeni kidogo kulikuwa kuna mabouncer ambao wakasogea kwenye lile eneo la tukio. Bwana, kuna nini? Kaambia bwana, huyu mtu hataki kunipa pesa yangu. Mabouncer akamwambia bwana, fanya mchakato, fanyeje, umpe pesa yake. Hiyo sio nini, sio haki. Kweli yule jamaa akajisachi akampa hela yake dada, akaingia tena ndani. Nikaa najiuliza, dada mrembo namna hii kweli? Nikaa najiuliza, ina maana anafanya biashara hii au? Nikaona isiwe kesi, ngoja niwafuate wale mabouncer, wanaweza wakanipa jibu ambalo liko sahihi zaidi. Kweli baada ya kuwauliza wale mabouncer, akamwambia bwana, ni kweli huyu dada anafanya biashara hiyo na yeye huwa ni mtata sana Kwenye swala la nini la pesa, endapo mtaenda kinyume na isitoshe watu wake ni wale wazungu wazungu na nini, lakini siku hiyo akinanilia akikosa basi hata anaondoka nao. Lakini ndo kama hivyo wabongo wanafanyeje, wanamzingua. Kiukweli niliwaza nikafika mbali sana, lakini kuna wazo jingine likawa linanipa kwamba nikawa najiuliza, hivi msichana mzuri kiasi kile, eh? Alafu ana umbile zuri, anaonekana msomi, kwa nini anafanya biashara kama zile? Kiukweli kuna kitu kilikuwa kinanisukuma niendelee kumjua zaidi kiundani. Yaani kuna kitu kabisa kinanisukuma kwamba hebu jaribu kumfuatilia ujue ana nini ambacho kiko ndani yake. Basi kiukweli siku ile nikaamua kumalizia bia zangu pale na nikaondoka na kurudi nyumbani. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumatatu. Nafanya kazi lakini akili yangu bado inamwaza yule binti. Kwa nini? Why? Nahisi ilikuwa baada ya kutoka kazini, kuna sehemu ambayo nilikuwa natakiwa nipitie kwenye biashara, nifunge biashara then nirudi nyumbani, lakini kuna moyo ulikuwa unasema no, unatakiwa kwenda wapi? Kule kwa yule binti ukaonane naye. Kweli nikafika pale Jacaranda, nimekaa nikamuuliza. Nahisi ilikuwa mida kama ya saa 2 hivi kwa ninavyokumbuka, maana kule kazini nilichelewa kutoka na kwenye biashara nilichelewa kufunga. Kwa hiyo nikiwa nimekaa pale ikabidi nimuite bouncer mmoja, nikamuuliza, bwana, vipi yule dada yupo au hayupo? Akanambia, bwana, yule dada katoka hapa si muda mirefu. Alafu na nahisi katoka na nani? Na mzungu. Akamwambia ina maana, kwa hiyo ina maana itakuwa mpaka kesho au? Akamwambia kwa hizi siku za katikati ya wiki mara nyingi sana lazima arudi wapi? Nyumbani, kwa sababu ana wadogo zake ambao wanaenda shule. Akamwambia, are you serious? Akamwambia ndio. Na anaporudi lazima atapitia hapa kwa sababu kuna vitu vyake ambavyo huwa anaweka humu ndani. Akamwambia okay, poa. Basi mimi nikaendelea kumsubiri. Nikaongeza vinywaji vingine pale taratibu taratibu. Mida kama ya saa 7 kasoro hivi, kashangaa kuna mtu anaingia. Baada ya kuingia, kumcheki vizuri, alikuwa ni yule dada. Kwa pembeni kulikuwa kuna, akaongea kidogo na wale mabouncer. Mabouncer sasa wakawa kama wananiangalia mimi nimekaa sehemu gani, lakini wakawa hawanioni. Lakini mimi kwa sababu nishamuona, akasema okay fine, sitaki kumsumbua sana. Akachukua bodaboda. Baada ya kuchukua bodaboda, na mimi nikawasha gari langu nikawa namfuata kwa nyuma. Nimemfuatilia mpaka sehemu ambapo aliingia, ambapo ni nyumbani kwao. Baada ya kujua kwamba anaishi sehemu fulani, basi na mimi tena nikageuza gari nikarudi nyumbani. Kiukweli siku iliyofuata nahisi kipindi kile nahisi kwa mida kama ya saa ngapi? Kama ya saa 12 naenda kwenye saa 1. Nikaona isiwe tabu, ngoja nipitie kwa nani? Kwa yule dada. Basi nikafika pale, nikagonga, nikafunguliwa na watoto wawili naishi. Nikaingia mpaka sebuleni. Kikweli nilibaki nashangaa. Dada kama huyu anaishi katika nyumba moja nzuri, unajua? Yaani ni nzuri kiukweli, yani ukiingia ni unaweza kusema labda anaishi labda mtu fulani ambaye ana kazi zake, anafanya kazi serikalini au wapi. Sikutaka kujaji sana vitu vingine ambavyo vilikuwepo mle ndani. Nikaanza kujieleza kiufupi, nimetoka wapi na ni nani. Baadaye nikaanza kuwahoji wale watoto ili kusudi tukupata ukweli wa mambo ambayo yanaendelea pale ni nini. Baada ya kuwahoji wale watoto waliniambia, sisi huyu ni nani? Ni dada yetu. Wazazi wako wapi? Wazazi waishafariki. Mnasoma? Ndio. Wapi? Shule fulani. Nikastuka, wanasoma international. Nikauliza tena swali jingine, anayewasomesha ni nani?
Akamwambia ni huyu dada yetu. Hivi kwani dada yenu anafanya kazi gani? Wakanambia bana, waliniambia kwamba ni mfanyakazi wa hoteli. Lakini walichoniambia kitu kingine, wakaniambia ni meneja wa hoteli kubwa sana. Nikawachimba, nikawachimba, nikajua ukweli kwamba huyu dada kuna sababu. Si hivi hivi tu wakawa na nani, lakini kwa sababu wale bado ni watoto wadogo, kwa kuwaongopea kwa staili ile pale ni nzuri, kwa sababu kutokana na kazi ambayo anaifanya angewaeleza ukweli kidogo ingewa frustrate kidogo. Basi baada ya kuwahoji, kwa sababu kile ambacho nilikuwa nakitafuta au na wahoji kimekamilika, ikabidi nichukue usafiri wangu nirudi nyumbani. Lakini kuna maswali mengine walinioja, wakaniambia bwana sawa, umekuja wewe ni nani? Mimi nikamwambia bwana mimi ni rafiki yake na nani? Na dada yenu. Akamwambia sasa tutamwambiaje nani alikuja? Akamwambia mwambie tu rafiki yako alifanyaje? Alikuja. Basi kachukua usafiri wangu mimi nikarudi nyumbani, kwa sababu lengo langu limeshafanyaje? Limeshatimia. Kiukweli ndugu mtangazaji, nakumbuka siku ile kwa sababu nilikuwa nimejiandaa kwa ajili ya kitu fulani siku ya weekend. Yaani nilifanya kazi zangu zote zote ndani ya wiki ili kusudi siku ya weekend nisisumbuliwe na kitu chochote, kwa sababu nina issue special ya kufanya na mtu fulani. Baada ya siku hiyo kufika, siku nakumbuka ilikuwa siku ya Jumamosi, nilijikoki vizuri sana, nilipendeza, yani nilishine, piga unyunyu wangu vizuri, yani nilishine, yani nilishine vizuri. Hii yote nilifanya hivi ni kwa sababu yule binti mara nyingi sana anapenda sana kutoka na wazungu na watu ambao classic classic. Kwa hiyo ikabidi na mimi nijiweke classic apate kuvutiwa. Basi nikafika mapema tu pale Jacaranda, nikawa nimeagiza pale. Baada ya kuagiza nikaanza kukata maji mdogo mdogo kwa sababu la kusubiri yule binti. Kweli ndani baada ya dakika kadhaa nilimwona binti kashuka. Baada ya kushuka moja kwa moja akaenda mpaka pale kwa wale mabouncer, akawa anaongea nao na nini. Nikaona isiwe kesi kwa sababu unaweza nikampoteza, nikamuita. Nikamwambia karibu kae hapa. Tukakaa, nikamwagizia kinywaji akanywa. Nikamweleza kile ambacho kiko moyoni mwangu. Kiukweli hakusita, akaniuliza, unataka show time au unataka kulala na mimi? Nikamjibu bwana, mimi nahitaji kulala na wewe. Akaniambia it's okay, akanitajia dau. Nikamwambia hiyo mimi kwangu haina shida. Basi tukapiga piga maji kidogo pale, akashangaa, ambia tuondoke. Kweli tukaondoka mpaka mitaa fulani maeneo ya hapa Moscow Moscow hapa. Tukaingia katika hoteli moja ambayo kidogo ipo classic. Kweli tulivyoingia tu mle ndani tukafunga mlango. Kwa maeneo ya sijui kipindi hicho sasa nahisi ilikuwa maeneo ya Kinondoni Mkwajuni. Basi tulipofika tuliingia ndani tukafunga mlango. Akaenda bafuni akabafu kidogo akarudi na taulo. Okay, baada hapo, baada ya kurudi kutoka kubafu, nahisi tukawa tunapiga story mbili tatu, lakini kiukweli yule mwanamke kaumbika. Sio siri. Ni mzuri, mzuri. Yaani sijui hata nini nimfananishe sijui na nani ambaye anaweza kana alingana naye. Kwanza ukiangalia umbile lake liko vizuri, rangi yake iko vizuri, ni mwili wake uko vizuri, yaani kichwani kwenyewe nahisi yuko vizuri. Kwa sababu jinsi anavyo, the way anavyoongea, yaani unaweza kusema unaongea na mtu mmoja ambaye very bright, yaani yuko vizuri. Alafu yaani akiwa anaongea na mtu fulani wa aina fulani, basi anaenda na wewe jinsi ulivyo. Lakini sikutaka kuchelewesha sana, ikabidi nianze kumuuliza kwa nini anafanya kazi kama ile pale na muonekano wake jinsi alivyo, yani haendani kabisa hata kidogo. Nikaa najiuliza hivi kwa nini unafanya kazi kama hii ya kujiuza? Msichana kama wewe mzuri, yani una kila aina ya sifa. Kiukweli hakusita, akaanza kunieleza A to Z. Ndipo hapo nikajua Kwamba si kila mtu ambaye anafanya kazi fulani, kama nilivyosema kule nyuma, kwamba anakuwa ni kwa ridhaa yake yeye, ila tu ni kwa ajili ya kufanyeje, kufanikisha kitu fulani kifanyeje, kifanikiwe. Kikweli alianza kunieleza, akanambia mimi nafanya kazi hii kwa sababu tu ya kukizi nini mahitaji yangu, kwa sababu nina mambo mengi ambayo yananikabili, alafu isitoshe mimi sijasoma na sikuwa na sababu eti ya kwenda kutafuta kazi nyingine tofauti na hii ambayo inaweza ikaniingizia kipato kama hivi sasa hivi, kwa sababu nalipa kodi ya nyumba, nasomesha watoto, nalipa karo, umeme, maji kupitia kazi hii. Na hivi vitu vyote unavyoviona humu ndani kwa sababu ya kazi hii ambayo naifanya. Na hapa nilipo mimi nafanyeje? Nimeshaanza kujenga nyumba kupitia kazi hii. Kwa hiyo sifanyi tu kwa sababu, ila nasukumwa. Kiukweli nilimuonea huruma sana. Nikamwambia sikiliza, pole sana. Haya yote ni nini? Ni maisha. Nilizama mfukoni nikatoa kiasi cha pesa. Kile alichonitajia nahisi ni nakumbuka kilikuwa ni mara kama sio mara mbili basi ni mara tatu. Akaniuliza, kaka, mbona umenipa pesa nyingi sana? Nikamwambia usijali. Kiukweli nilizama mfukoni nikampa kiasi cha pesa ambacho alikuwa anakihitaji. Nahisi nilizidisha kama sio, nahisi kama mara mbili au mara tatu ya kile kiasi ambacho alikuwa amekinitajia. Baada ya hapo nikampa namba zangu za simu, nikamwambia mimi nilikuwa sihitaji kulala na wewe, ila ukiona mimi nafaa kuwa mwanaume wako au kuwa mmeo utanitafuta, kama sifai basi utanipotezea. Nikachukua kilicho changu nikaondoka. Haikupita ndani ya dakika 30, yani kama nusu saa, wakati nipo kwenye gari nikapigiwa simu. Akanambia, kaka, yani sijawahi kuona mwanaume wa aina kama ya kwako, mwenye ujasiri, yani unajua mpaka sasa hivi siamini, yani kunipa kiasi cha pesa chote kile alafu hujanifanya kitu cha aina yoyote. Wakati mimi mara nyingi sana nagombana na wanaume wa, yani naweza nikalala na mwanaume asinipe pesa, nikaanza kugombana naye, wewe leo hii unani kwanza siamini. Please, mimi naomba kama utakuwa na nafasi hata kesho nionane na wewe tuongee zaidi. Kiukweli baada ya hapo nilikutana naye tukapanga mambo mengi sana sana, na mwisho wa siku nikaanza kumjenga kisaikolojia. Kiukweli kwa sababu alikuwa yani ni mwanamke mmoja ambaye ukimuelekeza kitu fulani anafuata kile ambacho unafanyaje, unamuelekeza, si mbishi, alafu ni mtu ambaye anakubali kuelekezwa. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo jepesi. Alafu ili na mpaka sasa hivi ninapoongea kwamba nimefanikiwa kufunga naye ndoa halali kabisa, ni mke wangu halali, na Mwenyezi Mungu ametujalia kupata watoto wawili. Na kama unavyosikia huko nje huyo mtoto anayepiga piga kelele hapo, nahisi ndo mwanangu ambaye. Lakini kwa yeye kwa sasa hivi, kwa sababu ni kipindi cha mavuno, ameenda nyumbani Mbalali, kwa sababu sisi Mbalali kiukweli tunasifika sana na kilimo cha mpunga. Kwa hiyo yeye kaenda kuvuna, baada ya kuvuna nahisi atakuja na mchele huku tuje kidogo. Si unajua Dar es Salaam tunapenda ubwabwa. Ndugu mtangazaji, kwa sababu lile shamba ni kubwa, kwa hiyo kwa asilimia kubwa nalima kwa ajili ya biashara na kile kingine kidogo ambacho kinapatikana ni kwa ajili ya chakula hapa nyumbani. Kiukweli sasa hivi naweza nikasema kwamba nayafurahia maisha kwa sababu nimempata mtu ambaye yuko sahihi. Kwa nini? Kwa sababu kwanza ni msikivu, ni mtulivu. Na naweza nikasema kama starehe basi kashazifanya sana huko kipindi cha nyuma, kwa ndo maana amekuwa msikivu, anashikika. Yaani Kile ambacho tunakipanga ndicho ambacho tunakifanya mimi na nani na mke wangu. Kiukweli ndugu mtangazaji, kitu kingine cha kushangaza zaidi ni kwamba hata sasa hivi ninavyoongea kwamba mara nyingi sana amekuwa akinisihi kuacha pombe, kwa sababu yeye imefika kipindi pombe kaacha kabisa kabisa. Yaani hagusi. Yaani hagusi kabisa pombe. Kwa hiyo ananishawishi hata mimi kufanyeje kuacha pombe. Kwa hiyo mpaka mwenyewe najisikia same time na najisikia niko katika ndoa yenye furaha, yenye amani, yaani najisikia ni sijui kama niko wapi. Yaani alafu unasema hivi ni kwa nini sikumpata mapema kabla ya yayo mengine ambayo hayajatokea, ingawa unasema kila mwanadamu lazima apitie manini, kuna mapito fulani ufike sehemu fulani. Mimi nipende kutoa wito kwa jamii nzima ambayo inatuzunguka sisi sote kwamba tusiwachukulie vibaya wale watu ambao wanafanya hizi biashara za uuzaji wa miili, kwamba kuna vitu ambavyo viko nyuma yao ambavyo vinawafanya wafanye ile kazi, lakini kuna wengine wanafanya kama tu kwa sababu ya, lakini kuna wengine wanafanya kazi hizi ni kwa sababu ya ugumu wa maisha. Watu wengine wanafanya biashara hii si kwa mapenzi yao, ila ni kuna mambo ambayo yanawasukuma wafanye vitu kama hivi. Kama tulipoona kwa mke wangu, ni vitu vingi ambavyo vilikuwa vinamsukuma afanye kwa sababu tu ya wadogo zake na maisha kiujumla. Lakini sishawishi kwamba watu wafanye, hapana. Yaani nashawishi watu wengine wawashawishi au watu wanaofanya biashara kama hizo waache, ila inawezekana kabisa hakuna mtu ambaye anawashawishi waache zile biashara, na kwa ndio maana wanafanyeje, wanafanya. Leo hii hebu fikiria kama mimi nisingeamua kujitoa muhanga wa kumtoa kule mke wangu kumleta huku, je, angekuwa katika hali gani? Pengine sasa hivi tunavyoongea angekuwa ashapata magonjwa ya zinaa, angekuwa ashafariki. Lakini leo hii tuna enjoy maisha, tunafurahia maisha na mke wangu. Hebu angalia sasa hivi mke wangu hata neno ba hataki kwenda, sijui kwenye disco, sijui wapi, pombe yenyewe kaacha kabisa kabisa kabisa. Na mimi leo hii anakuja ananishawishi niache nini? Niache pombe. Naweza nikasema hata mafanikio mengine ambayo ameyakuta, lakini kuna mengine yeye makubwa kayaleta kupitia nani? Kupitia mke wangu. Kwa hiyo naomba sana serikali, watu binafsi, hebu tujaribu kuwashawishi hawa watu, kuongea nao, kuwapa psychology nzuri ambayo inaweza ikamfanya huyu mtu akafanyeje, akabadilika kutoka kule aje huku, kwa sababu kuna biashara nyingi za kufanya. Na sasa hivi fursa, tuwape sana fursa watu kama wastahili hapa. Asante sana ndugu mtangazaji.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi